Nini tutakosa tena? Wamerudi jamani, hamna, wamerudi kufungulia vyama vya siasa. Itafikia hatua watasema jamani, maandamano ni ya yaani, itafikia hatua tutawalazimisha wayakubali maandamano, maana yako kwenye katiba, watayakubali tu. Kwa hiyo twende taratibu, wanaingia taratibu, wanakuja wanakuja wanakuja. Maana sasa hivi saizi Tanzania sio kisiwa tena. Maana zamani walikuwa wanajua kwamba Tanzania ni kisiwa, kwamba ukiua mtu basi hakuna mtu akukunyoshea kidole. Sasa hivi tumekataa, Tanganyika haitakuwa kisiwa. Tanganyika itakuwa ni nchi ambao inaweza kukemewa na mataifa mengine. Kwa hiyo na maana habari zote ni kwamba kila habari inayotoka hapa kwenye taifa letu lazima inasikika na wenyewe wameshajua kwamba sasa hivi hamna kufanya kitu gizani. Ukifanya kitu gizani kinaendelea kinasikika, watu wanakiona kwenye nuru. Lile unalolifanya gizani kwenye nuru linaonekana. Ndivyo tufanye, tupambane, tutaikomboa nchi yetu. Na vijana tunahitaji sana sana, mabadiliko ni ya leo. Kama sisi hapa ni miaka 45 sisi tunavyolaumu akina Mwalimu Nyerere, na nyinyi ambao mna miaka 20 na ngapi mtakuja kuja kulaumiwa tena nyinyi kwamba hawa watu mbona wakuweza kutambua hili. Alafu nyinyi sasa mtalaumiwa kwa hatari, maana watakuwa wanauliza hata na makaburi, kaburi la 66 liko wapi? Kuna mtu alikuwa anaitwa, wanafukua wanapiga hata mifupa. Maana watakuwa na vijana hao watakuwa na hasira sana. Acha sasa hivi huyu hawa mnawazika wa nini? Yaani wanatulia makaburini wakati wametusababishia hasara kwenye taifa. Yaani unatolewa mafupa yako yanatupa tu jalalani huko. Maana utakuwa unakuona hauna faida ya kupumzishwa vizuri. Unapumzishwaje vizuri wakati umeifilisi nchi? Umesababisha nchi isipate uhuru. Kwa sababu ya utegevu wako na ubinafsi wako umesababisha nchi isikombolewe mapema. Kwa hiyo jamani, tusiweze kusinzia, tunaanza kutegeana, tupambane, tupambane, tupambane. Haya mnayoyafanya hapa, haya majina yenu haya yatakumbukwa, yatakumbukwa kwamba kulikuwa na watu, kulikuwa na mtu anaitwa 66, kuna mtu, kuna vitabu mtaandikwa tena, vitabu vya saizi, acha vya makaratasi. Saizi tunaenda kwenye vitabu vya AI, vitabu vya nini vya kwenye mtandao. Yaani watu watakuwa na pekua humu, wanaangalia nondo hizi, wanaangalia kuna mtu alikuwa anaongea, huyu alikuwa anaongea C6 sijui nani na nani, huyu alikuwa anaongea mtu fulani, huyu alikuwa na comment chini, huyu jamaa kuna watu, yani ilikuwa timu kubwa. Kuna wengine walikuwa na comment tu kusababisha live isizimwe. Yani watu walipambana kwa wingi, watu walikuwa wanapambana kwa ajili ya kukomboa nchi hii. Kwa hiyo mtakumbukwa, mtakumbukwa, wala msije mkadhania hiki mnachofanya eti kwamba ni maigizo. Haya sio maigizo, hivi ni vitu rili vinavyobeba dhamana ya maisha ya watu mbeleni. Mnatengeneza kizazi kilicho bora. Tunataka tutengeneze kizazi cha kuoji, hata watoto wetu waje wajifunze. Mtu anahoji, ahoji. Hata familia usiokuwa na familia sio kuhoji. Hajakaa sawa watu hivyo, tunataka familia kuhoji, sio dagaa. Hey, ulitaka nini? Mara umepiga kofi mtoto. Tunataka kutengeneza kizazi chenye kuhoji, na kizazi chenye kuhoji tunakitengeneza kuanzia huku chini kama hivi tunavyofanya sasa. Wewe ambao tunapokuhoji kwamba wewe umefikaje madarakani, wewe mama umekaeje hapo kwenye hicho kiti, mbona umeua watu na bado umekaa hapo alafu unatuita magaidi? Ase, sisi sio familia, sisi sio kizazi hicho, sio kizazi hicho. Hiki ni kizazi ambacho Mwalimu Nyerere alikuwaga anakiplania kwamba kije kiwe kizazi kama hiki. Hii ndio plani ya Mwalimu Nyerere, alisema nataka kizazi cha vijana, vijana wanaohoji, vijana wakorofi. Tena yeye alitumia neno, ukiangalia kama hii picha, kama kuna nani za Mwalimu Nyerere mje na nini, sema nataka vijana wanaohoji, vijana yani alitamani, alitumia kama neno fulani kwamba anataka vijana watu wenye kuhoji ambao sio yani, ana maana kwamba anataka sio vijana wajinga wajinga, kila kitu ndio, umekula ndio, mna njaa ndio, kama alivyosema Bwege. Yani bungeni kila kitu ni ndio, kila kitu ni ndio, yani wao hujui unachokisimamia. Mwalimu Nyerere hakutaka taifa la namna hiyo, hata kwa udhaifu wake na madhaifu yake na kutuwekea katiba libovu ambalo na nini, lakini ili katiba kwa muda huo, kwa miaka hiyo lilikuwa linafaa. Sasa hivi sema ndo akili, unajua akili zetu zimekuwa kuliko katiba. Yani katiba inaonekana ina akili ndogo, alafu watu wanaoongozwa na akili kubwa. Yani katiba Watu wana akili kubwa kuliko katiba sasa hivi. Lakini kipindi hicho kulingana na utandawazi ulikuwa bado mdogo, ilikuwa inaonekana ni katiba nzuri, lakini kwa sasa hivi tumeizidi akili. Sasa kitu kinachokuongoza ukikizidi akili, hicho sio kitu tena. Maana inatakiwa kinachokuongoza kikuzidi uwezo, kikuzidi uwezo wa kukumanage. Sasa saizi katiba haiwezi kumanage. Katiba ambayo una waziri, yani kwamba rais sio sehemu ya mawaziri, lakini anakaa yeye ndio mwenyekiti wa mawaziri. Yaani yeye sio sehemu ya kikao cha mawaziri, lakini akikaa pale anakuwa kama mwenyekiti wa mawaziri. Katiba kwenye ukiangalia kwenye katiba ukisoma, rais hatambuliki wala hawezi kuingia kwenye make, sio mjumbe sio nini kwenye kikao cha mawaziri, lakini akienda pale yeye anaweza akafosi mawaziri. Sasa hiyo ni katiba hiyo? Hiyo ni katiba eh? Kwa hiyo ndio maana tunataka katiba mpya ambayo itampunguzia majukumu rais, sio unateua jaji, wewe unateua jaji, mahakama zinakuwa zako, wewe unateua tena wewe mwenyewe tena amiri jeshi, amiri jeshi mwenyewe tumbo hilo unakimbia na vimatege vyako eti amiri jeshi eh? Hatutaki namna hiyo. Amiri jeshi abaki kuwa amiri jeshi, wewe utakuwa ndio utakuwa kama kwa heshima amiri jeshi, kama cheo cha heshima, lakini sio uwe amiri jeshi mpaka ucontrol jeshi. Sababu kaa pale basi heshima itumike, lakini sio paka control jeshi. Unaweza ukamweka pale mkuu wa majeshi, umemtoa chumbani huko, labda mmeongana ngono huko, mmeongana ngono, unakuja huyu ndo mkuu wangu wa majeshi, kisa amekushughulikia vizuri huko chumbani. Hamna, akikushughulikia huko abaki kuwa wala wako, usimlete huku. Hiyo ndo nataka tuwe na katiba namna hiyo. Sawa jamani, mimi niwaachie.
Sasa kuna kitu kuanzia hapo. Issue ya kuanzisha tushapanga na kina PFD. Yaani kwa kitu kimoja nataka nimwambie 66. Ama nikwambie kitu kimoja mwanangu. Umeona sisi tupo zaidi ya dola 200 100, lakini asilimia kubwa sana.
Jamani, niwaambie kitu. Nimechoka. Kama kuna mtu natamani afungue, tuhamie kwa mtu mwingine, maana niko muda mrefu sana.
Wewe tumalizie.
Sorry, mtanisamehe familia. Nani anamalizia? Amalizie, malizie basi. Nani anamalizia nijue kwanza. Nani na nani?
Namalizia. C6, mipango ambayo tuliweka Discord kwetu ni kwamba umeona kama shida sio anzilishi. Nataka nimwambie Bernard hapa. Shida tu ni kitu kimoja. Tujenge tu organization. Yaani tujenge tu organization. Sisi wewe na watu wako unajua kabisa mimi na watu wangu tupo mtaani labda hivi na hivi. Mimi na yani lazima tujenge organization yote tukutane sehemu. Yaani tukutane siku ya tukio. Yaani lazima bwana sisi utaanzia sehemu mtaani. Kwa hiyo tutapanga Discord kule kwa oh, nyinyi mtaanzia sehemu fulani na watu wako nyinyi mtaanzia sehemu fulani. Tukija kuorganize tunakuwa wengi. Kwa hiyo sasa hivi sio waanzilishi, waanzilishi tupo kabisa, yaani wapo kabisa mtaani. Hata kina sisi wanaanzisha. Shida tu kitu kimoja, tuwe na organization. Kwa hiyo hatujafeli kabisa kuhusu hiyo kuanzisha, tutaanzisha. Tuwe na organization kwa sababu sasa hivi jamaa wanaweka nini beli kubwa kuliko hata tarehe 29. Tarehe 29 kidogo walijisahau, lakini sasa hivi wanaweka beli kubwa. Kwa hiyo sasa hivi cha msingi tu mikakati iwe mingi sana. Alafu kitu kingine sisi nikwambie kitu kimoja. Umeona watu ambao wapo live sasa hivi hapa wengi sana tutegemea sisi wa Discord mzee. Yaani ambao tutaleta sasa hivi mapinduzi na mikakati mingi asili jinsi ya Discord. Kwa hiyo huko tukawa tunaongea, lakini wanangu mikakati mingi sana jua kabisa tunategemea kule Discord. Kwa hiyo sasa hivi tufanye kwa umakini sana Discord kwa sababu hao wenyewe sasa hivi tutakuwa tunategemea sisi hapa. Sisi tuoneshe matokeo. Yaani hao hapa waone matokeo kupitia sisi hapa mzee. Kwa hiyo mwanangu sisi mwanangu tupambane sana Discord tu, tuweke mikakati migumu mizito ili matokeo yaje yaonekane. Hao wenyewe watakuja wataona matokeo, kitu wanachokifanya watakiona, ah, kweli kweli jamaa hapo Discord kuna kitu anakifanya. Kwa hiyo tuwe makini sasa hivi, tu active muda wowote, hatuna muda tena wa kulala mwanangu. Tujenge organization mzee, sio lazima tufahamiane, lakini tujenge organization ya kukutana siku hata ya tukio kama ilivyokuwa ile ya Magomeni ya Shewali, wakina ushindi wa tulienda ile siku nini, lakini sio lazima tujuane, yani sio lazima tufanyaje. Kwa hiyo cha msingi organization tuanzishe, lakini mimi naambia wanangu, mimi naacha na hii kauli baada kabla ya kufunga, tusitegemee maandamano ya chama itoe CCM wanangu, tuachane na masuala ya chama wanangu, tusizungumzie chama au kafu, sijui kafu walifanya NCCR walifanya miaka hiyo, mbona walichemka, hawajafanya chochote. Lakini uone mwanangu, maandamano ya Gen Z yanakuwa na nguvu sana mzee, yanakuwa na nguvu. Kwa hiyo wanangu, chama tu, hebu tuachane chama kwanza, kama kita support chini chini, lakini sasa hivi wanangu, si sheria yetu ni moja tu, tunataka mfumo basi, tuutoe huu mfumo wote. Haya mambo ya Lissu nini, tutasema free Lissu, lakini mwanangu sasa hivi tuna base na mfumo tu. Kwa hiyo maandamano yetu ya tarehe 8 sasa hivi tunataka tutoe mfumo mwanangu. Kwa hiyo wanangu tujipange tarehe sisi tujipange tarehe 8 tujenge organization ya kufa mtu. Mimi nitaweka peperushi, nitafanyaje mwanangu, nitapushi tupeke mikakati mizito mwanangu, tubakishe kama wiki mbili wiki moja nafikiri.
Wanangu wote wa ground mwanangu tuwategemea sisi. Mimi najua kabisa sisi tunategemea sisi hapa mzee. Yaani sisi ndio tulete matokeo mwanangu. Kwa hiyo tarehe 8 tupange organization mwanangu, tuanzishe, tufanye chochote kile, tufanye kitu mwanangu tarehe 8 mwanangu. Ngoja dada afunge bwana. Mmemaliza tu lakini tufanye mikakati mikubwa sana mzee. Muda mchache mno.
Muda ni mchache, watu waje Discord. Hujajiunga Discord, ingia Discord. Utanikuta pale. Utakuta wakina Cute Mario watakuelekeza kule. Vijana wapo wanaendelea kula somo.
Alafu Discord yetu hata Kitumalia mwenyewe yupo.
Saudi Arabia.
Kitumalia yupo kwenye Discord.
Niambie ndugu yangu.
Unasema?
Kitumalia mwenyewe tupo naye. Kitumalia si wenyewe tupo naye kule. Kitumalia.
Ah, sawa. Atawaelekeza unaingia pale. Hiyo sawa.
Nani anafungua live? Au mnaenda kuzurura kwanza huko? Lakini huenda kama kuna mtu kafungwa huko. Haya jamani, goodbye. Nawapenda sana, asanteni wote. Mungu awabariki, Mungu awalinde. Mlioongea na msioongea pia, wazee wa tap tap tu, mama Kopa, mko vizuri sana.
Saudi. Saudi live leo unaionaje live?
Ah, leo tuko vizuri.
Live
Yaani tangu nilivyoanza nini kuna vibe kumechangamka mpaka dakika hii. Tuko vizuri kwa kweli. We.
Vipi shemeji amerudi nini?
Yuko njiani, nataka nimwandalie mazingira.
Poa bwana, hamna noma.
Aya jamani, siku mwema, sijui mchana.
Pumba, piga nyundo li mtu linaokuja hivyo. Saizi Watanzania ni wajanja, watatoka kwa target, wanajua hii tunaposema tunaandamana mwezi wa 8 tuna paralyze, na mkikaa uzembe tunaingia kweli. Mkikaa uzembe uzembe tarehe 8 mwezi tunaingia kweli, lakini tusipoingia mtalala ndani nyie polisi mtaandamana, sisi tutalala ndani, tutakuwa tunabadilishana. Tukisema tarehe 7 polisi zamu yenu leo kuandamana. Siku mkilemaa ile sasa sijui nini, tunaingia kweli. Ndivyo hivyo target lililopo saizi. Nepal walitumia mbinu hiyo, Madagascar wametumia mbinu hiyo, Irani wametumia mbinu hiyo, kwa sababu na wenyewe mkiorganize tarehe walikuwa wanauliwa, walikuwa wanauliwa. Kwa hiyo yani hapa sisi tuko vizuri. Kwanza kitendo cha CCM kuita maliziano ya nini? Ya nini? Na wakina nani? Na tumewafanya nini mpaka wakaita maliziano? Sisi wananchi tumewakosea nini? Wanatuita maliziano. Sisi ndo tulitakiwa tutengeneze maliziano, sisi wananchi, sio serikali. Sisi wananchi ndo tulitakiwa tutengeneze maliziano. Wametukosea serikali kutuulia vijana wetu zaidi ya 10,000, sio wao. Samahani, mimi siko sehemu ya kupiga nondo, kwa hiyo nitazima mic kwanza. Niko kwenye public, niko kwenye mabasi ya serikali, kwa hiyo baadaye nikikaa vizuri ninaweza nikapiga nondo nikiwa kwenye basi, lakini sio kwa voice ya mamlaka, kwa voice ya mahaba. Baadaye.
Asante sana kaka Sama. Ukiwa tayari karibu tena, tutakuwepo hapa tunajadili. Mimi binafsi nimeshikwa na hasira sana baada ya kusikia hizo kauli zake, hotuba zake hizo za kipumbavu akiongelea maridhiano na katiba mpya. Nikaona hapa haiwezekani. Kwa hiyo nimefungua live tutoe hasira zetu jamani. Ushindi unaweza ukamalizia, alafu ukimalizia Kikemi utaendelea.
Shindi, imekuwaje umelala kaka? Amka.
Kwa yupo sehemu nzuri. Kikemi, endelea.
Unajua hapa juu akipandaga kaka Sama anamalizaga kila kitu, anamaliza hadi steki za wengine. Kwa hiyo unakuta ameongea ni kiasi kwamba kuna muda kama vile anapita hadi kwenye mawazo ya wengine. Unakuta unachotaka kusema nikipanda hapa nitakaporuhusiwa ndaongelea jambo fulani, unakuta mzee mzima akipita hapo, faza wa mjengo anaua kila kitu. Kwa hiyo basi inabidi kusema basi inabidi tu tuendelee kusikiliza kama kuna
Vizuri, yupo vizuri baba yetu mwamba huyo kabisa.
Tunaye tunatamba naye mbwa au takataka wanadialishia tu akisikia sauti ya kaka Sam.
Na anapiga kwenye mishono kweli kweli. Lakini
Wa CCM yaani huyu mzee ndo aendelea aishi miaka mingi kabisa, tunamtaka sana mtu kama Sam.
Lakini ameongea hoja moja nzuri sana kuhusu hiyo kufanya taharuki ambazo zitakuwa tu wao tutakuja tuwafanyie kama surprise. Hilo ni jambo ambalo ameliongelea jambo zuri sana, kwa sababu mara nyingi mikakati yetu na hoja zetu nyingi tunakuwa tunazipanga tunaziweka hadharani, na kadri ambavyo tunavyoziweka hadharani ndio hivyo hivyo kadri ambavyo naye hawa washenzi nao wanajaribu kuangalia namna gani wanaweza katudhibiti kutokana na mawazo yetu ambayo yanakuwa yapo yamenyooka moja kwa moja. Kwa hiyo njia nzuri ni kama hizo, kuendelea kuorganize makundi, kuendelea kutengeneza vikundi mbalimbali ambavyo tunajua siku ambapo tunasema inaweza likafanyika jambo lolote kama taharuki, simu tu zinakuja tu kuita jamani, huku kimewaka, na wengine wanaendelea kukiwasha upande mwingine. Kwa hiyo hiyo ndo hoja ya msingi sana.
Yaani jamaa OCS sasa
Kwa hiyo mimi nadhani ngoja tu nizime maiki tuendelee kusikiliza hoja za watu wengine tofauti tofauti hapo.
kuweza kutoa habari za kijinga kuweza kuua mtu.
Naomba
Nafikiri Dar es Salaam, ngoja ngoja, nafikiri Dar es Salaam inatosha.
Nawagawia hapa kidogo.
Dar es Salaam yenyewe inatosha kwa sababu hii alichokizungumza brother amesema kwamba nani hapa katikati kusanyana tukaenda kwenye mpira pale. Sasa tusiwepo wanafiki, sema tukutane, tukutane kweli, tukisema tunalala huko tuliwe public watu, yani hata 2,000 3,000, tukasema hapa tushikane kwa pamoja, asiondoke mtu. Jambo ni zuri sana, kwa sababu mle ndani dunia nzima inaangalia pale uwanjani. Tukubaliane, huu ndio muda, ndio muda. Kwa hiyo ndugu zangu, nafikiri ni jambo zuri, tufanye organized kama nilivyowaambia, bila kuogopa. Kesho kutwa tarehe 8 tu ni Simba nacheza Simba Day, tukubaliane tu, yani tuwe yani tugandiane mle mle, wanatoka si tunabaki na wengine wote pale pale uwanjani, ni katikati ya mji, watasogea watu wa Temeke, watu wa Kinondoni, watu wa Buguruni, watu wa Mbagala, eh? Watu Kigamboni, wote kusogea pale, jambo la kawaida. Hili jambo tulimalize, tuwe na roho ya kukomboa taifa, tusiwe na roho ya uoga. Inawezekana. Asante.
Asante Ushindi. Mwani Mwani unaweza ukaendelea na nadhani, mimi nadhani una point kubwa sana Ushindi kuhusu hilo jambo la kujiorganize na kuona namna gani tunaweza tukafanya jambo kwenye hiyo 8/8 kama dada Manga alivyosema kuhusiana na hayo maandamano ya kushtukiza, yani tukijipanga vizuri, mbona tutatoboa tu. Sema ndo hivyo tu, sasa hivi watu tunaogopana, hatuweki mikakati, lakini tukiwa consistent tukajipanga, mimi nadhani tutafanikiwa. Yeah, Mwani Mwani karibu.
Kama walivyotoka wachangiaji wengine, jamani, tuwe na mikakati thabiti, tuwe na mikakati thabiti. Kwa kweli inaumiza, inaumiza mno. Matukio yanayoendelea nchini kwetu yanaumiza, sio siri. Hatulali, tunawaza tunafanyaje fanyaje kutoka. Kama alivyosema kaka Ushindi, inatakiwa tuwe tuna organize ya kutosha. Hawa watu wana kila kitu, sisi hatuna chochote. Tukiingia barabarani tunapigwa, tunauliwa kama mbwa. Au utu watu hawana, hawana hata kidogo. Kwa hiyo ndugu zanguni, katika haya mapambano inaweza kuwa marefu au mafupi, tusikate tamaa ya aina yoyote, hata tupate vikwazo gani, hatutakiwi kukata tamaa, twende mbele. Huyu kibibi huyu mbwa huyu ameiba ngoma ya kijiji. Hiyo ngoma ya kijiji ataipiga wapi? Na akiipiga tu anaharibu, akiipiga tu anaharibu. Kwa hiyo hana ujanja wowote, hana ujanja. Na pale anapoongea ana hema hema kama mtu tu, yani yule ni mfu mtarajiwa muda wowote na saa yoyote, kwa sababu hana hata energy ya kuongea. Mtu anahema anahema, hana energy yoyote.
Zile ni damu aisee, damu ni kitu kingine, damu ni kitu kingine. Zile damu hazikuwa za kuku jamani, hazikuwa za kuku. Huyu hichi kimama, yani hichi kijezebeli kimetupa maumivu ambayo ni magumu sana, magumu sana, magumu sana. Na sisi tuliopo tunawindwa kama nini, tunawindwa kama hivi tunavyoongea, wengine tunajibanza hadi chooni, tunajibanza chooni ndio tunaongea. Sasa haya ni mambo kweli, hii ni nchi kweli eh? Kila mtu wewe unaona adui, ukimwona huyu unapunguza sauti, ukiona hili simu unaliachia huku unaenda na kiswaswadu. Yani maisha yamekuwa magumu nchini kwa kweli, maisha yamekuwa magumu ya sisi tunaopambania hii taifa, yani yamekuwa ni magumu kweli. Tumuombe Mungu, hii vita sio ya kimwili tu, bali ni ya kiroho. Tumuombe Mungu na mahosti wote tunaoendelea katika wiki nzima, tusikose mambo ya maombi. Ni mazuri sana, maombi ni mazuri, maana hawa watu ni mashetani. Mtu ambaye haogopi kuua ni shetani. Kwa hiyo mtu ni shetani, yani hawa genge la kiuni hawa ni mashetani, hawaogopi.
Hebu jamaa, hebu nani mwani, hebu zuia kwanza mdahalo. Mbona mdahalo umeanza tena majungu? Mi ndio maana sipendagi kuja kupiga nondo kwenye madahalo kama. Hebu mpandisheni huyo, mpe maiki ambaye mmemshusha. Hebu mpandisheni mpe maiki.
Na mimi nipo kupiga nondo hata sioni.
Mimi ndio maana sipendagi mamidahalo ya hivi. Mpandisheni huyo anayelalamika apige.
Huyo Animal
Sasa kuna haja gani hata mimi kuja kuongea hapa sasa kama mko hivi? Hebu mpandisheni mpe maiki.
Ana
Huyo tena ameweka kijola kabisa.
Kakasama sasa Kakasama usianze kupanic kabla hujananili, kwa sababu Animal,
Hebu nisikilizeni, kama tunataka kuendelea, hebu mpandisheni mpe mic, no question. Kama amtaki mtoeni, mpigeni block na mimi niondoke hapa basi.
sikiliza sasa maelezo, watu tumekuwa hapa kabla hujaja.
Haina haja, hamna haja ya kusikiliza, hakuna haja ya kusikiliza.
Ipo haja ya kusikiliza, ipo haja ya kusikiliza, ipo.
Nimeangalia marumbano, nimeshaangalia marumbano yenu kwenye comment. We mpandishe
Hakuna mtu ambaye ana marumbano na Animal, hakuna. Animal amepanda muda,
bana.
waje jamani, sisi wengine sasa
Animal
Haina haja ya kujieleza Uhuru, we mpandishe tu.
hivi imekuwa umoja jamani.
Kuna haja gani ya
ipo.
Mpandishe Uhuru,
kujieleza?
Hapana, lazima
Mpandishe tu, mpandishe tu, mpe
mpandishe,
tusikilizane, lazima tusikilizane kaka Sama.
maiki, mpandishe tu, mpe maiki ili tujasiwepo marumbano. Mpandishe tu, mpe maiki, mwache aongee.
Sasa ndo usikilize,
mpandishe tu, maisha mengine yaendelee. Uhuru, maisha mengine yaendelee.
Mpandishe tu, mpe maiki, mpandishe tu, mpe maiki aongee basi, alafu
Mpandishe kama yupo, mpandishe.
atume request apande, lakini lazima msikilize maelezo ya wengine.
tuendelee na mdahalo.
Hauwezi ukapanda hapa ukasema kwa nini mnamshusha.
Sasa hivi mtakuwa mnaharibu sasa hivi.
Hakuna mtu ambaye ana beef na Animal, hakuna. Mimi sidhani kama kuna mtu ana beef na Animal hapa.
Sasa hebu usikuze maneno Uhuru, mpandishe tu, mpe maiki, mpandishe tu, mpe maiki,
Mabifu wala hayafai ndugu zanguni, mpandishe aendelee na kupiga nondo basi.
Hakuna mwenye beef na Animal.
Naomba
Huyu ni
Animal ameweka
Animo tuma
mmoja, yaani huyu ni mmoja tu.
kikombe muda.
mpandisheni tu, mpe maiki basi.
Ani
Kuna haja gani ya
Mbona mnataka kuzua
Animo
kurumbana?
maneno ambayo hayana maana? Animal atume request
Animo.
Mpandisheni tu, mpe maiki.
apande. Animal amepanda, ameweka kikombe muda mrefu.
Sasa hivi mamidahalo gani sasa haya, eti upande huko amuelewa. Mimi ndo maana nakaa wakati mwingine mnatukosesha
Sasa hebu kaka
Mi sidhani kama kuna
ndugu.
Sama, Anko Sama,
mtu ambaye ana beef na Animal.
Ngoja wampandishe kaka Sema, ngoja wampandishe
Anko Sama, hebu sikiliza, sikiliza nikwambie kitu. Animo ameweka kikombe, ameshuka mwenyewe. Naomba mtu anayetaka kupanda atume request, tupeane nafasi hapa juu.
Hebu mpandisheni, mpe maiki aongee basi.
Mimi nitashuka, anayetaka kupanda apande.
Animo ukipanda piga nondo, sitaki marumbano.
We Africa Queen, hebu acha kuwa na mambo ya ajabu bwana. Mtu ameshuka kwa sababu ya wewe kikombe afu unasema tumemshusha.
Yaani ukileta ujinga hapa chini ukaanza kuchochea, nitakumute.
Kwa nini lakini?
Hebu mpandisheni, mpe maiki basi, ili sasa hivi
Ukileta ujinga hapa chini comment section, nitakumute. Animal
mbele,
mnaharibu mamidahalo, mnaharibu
amepanda, ameweka kikombe muda
yaani huyu ni
kabisa.
mrefu, ameshuka.
mmoja tu.
Na hata hivyo mimi nimeshampa nafasi ya kuongea, hajaongea. Amekaa na kikombe muda mrefu akashuka. Sasa mnavyokuja mnaanza kushtumu bila kuuliza, hiyo haiko sawa.
Animo, hebu nisikilize. Ameandika mbona mmenishusha?
Kwani
Mngemjibu tu panda, si basi? Kwani kuna haja gani ya marumbano?
Nimemjibu, mbona nimeshamjibu hapo chini mimi.
kwani ukiweka kikombe Uhuru, Uhuru, subiri kwanza.
Abe,
Kwani kwenye live kuna mtu ajui kwamba ukiweka kikombe ni kosa mpaka uanze kulalamikia chini?
wanajua na Animal amekaa hapa muda mrefu tangu mimi nimepandisha live, amekuja mbona amekuwa hapa.
Mpandisheni tu, mpandisheni ili mtoe dukuduku.
Akiweka kikombe mtu mshushe. Akiweka mtu kikombe kwenye live mshushe.
Acheni kushtumu bila kuuliza jamani. Mimi hili jambo linanikera, mtu naanza kushtumiwa bila kupata maelezo.
Na mimi kwenye kupiga nondo kwenye sehemu ambayo na mimi kupiga nondo kwenye sehemu ambayo tunarumbana wenyewe kwa wenyewe kwenye comment sipendi.
Tusitengeneze ufalme kwenye live hapa.
Ndio maana nimetaka niusawazishe huo mgogoro, nimeambia mpandisheni tu mpe mic ili tuendelee.
Sasa hawa watu wa comment section wanazua maneno, hawajui maelezo, wanaanza kuzua maneno. Huo ni uchonganishi.
Acha nani Uhuru, hebu achana, hamna tu. Ni mimi wewe na Animo, hao wengine achana nao basi. Hao wengine wana issue gani? Mimi nimesema mpandisheni tu mpe mic ili atoe dukuduku lake, asiongelee majungu, apige nondo tu,
Atume request apande. Hakuna mtu ambaye hataki yani aongee.
apige nondo moja kwa moja.
Na yeye akipanda apige nondo moja kwa moja. Sitaki sijui nianze sijui nilishushwa, hiyo ndo hatutaki. Hiyo na mimi nitampiga nyundo.
Sasa yeye Animal ni kitu ambacho nimeona amekuwa anatuma request anapanda alafu aongei.
Apande apige nondo. Angalia Uhuru, usijieleze sana. Uhuru usijieleze sana. Uhuru usijieleze sana. Mpandishe tumpe maiki. Kwisha. Ukijieleza sana unatengeneza mazingira mengine. Mpandishe tumpe maiki. Basi.
Atume request apande, nimeshamwandikia hapo chini zamani, atume request apande.
Ehe. Okay, Animo na wewe panda sasa ili tupunguze huo mzozo. Panda upige nondo. Panda upige nondo.
Na wewe Animo ukiwa unatuma request unapanda uongee. Umepanda hapa kwenye live yangu nimekupatia chance, hautaki kuongea, umezima mic. Alafu baadaye unaweka kikombe muda mrefu unashushwa, alafu unalalamika hapo comment section ili iweje? Wewe mwenyewe unajua kwamba umeweka kikombe muda mrefu.
Apande hapo juu, apande ajieleze hapo juu, alafu apige nondo.
Mambo mengine ni ya ujinga bwana.
Iwezekane basi.
Tunataka kutengenezeana lawama ambazo hata hazistahili.
Bana, hebu sikilizeni. Unajua mimi napokuja kupiga nondo nikaona watu mna vijora alafu mnabishana, haina nguvu hata kupiga mnondo huku wengine huku wanatukanana chini. Haileti afya.
Hao watu wanaotukanana chini mimi nitawamute, sitaki usenge hapa.
Yuko wapi? Yuko wapi huyo Animal? Hebu mpandisheni.
Kama hayupo kwenye listi,
Eh? Animal yuko wapi? Animo kama na wewe Animo kama upandi kama ulileta tu ili uje ulete ugomvi na mimi nitakupa makavu.
hayupo kwenye listi,
Yuko wapi?
Nimeshamwambia mara 10 sasa hivi, tuma request upande. Animo amepanda, mimi nilivyopandisha live, amepanda pamoja na
hayupo kwenye listi.
Anyway basi yameisha.
mimi, amepewa
Yameisha. Mimi
Tusonge mbele jamani.
nafasi, hataki kuongea.
nitamfuata yameisha, yameisha.
Wewe utamfuatilia kaka Sama, utamfuatilia.
Nitamfuatilia kwenye live, ngoja. Nitamfuatilia kwenye live zingine. Nikimkuta amekwenda kuanzisha huu ugomvi kwenye live zingine, mimi nitachukua maiki na nitapiga nondo kwa kumsiliba yeye. Yameisha. Hapa mimi nimepanda kwa ajili ya kumtetea yeye. Sasa yeye kakimbia. Haya matatizo ya hivi tutaangalia sasa mwenye kosa ni nani. Unajua upumbavu mwingine sisi hatutaki. Kama yameisha yaishia hapa. Nikikuta hizi habari amezipeleka kwenye live zingine, walai tena mimi nitawatukana wale wa pale na tunataka turekebishe live zetu ziwe na misimamo. Mtu kama nini hosti tangaza kabisa, jamani, atakayeweka kikombe na mshusha, basi kwisha. Okay, tunaweza tukaendelea. Mimi nitamfuatilia, nitamuona. Kuna live zingine zimefunguliwa. Tukikuta haya maneno yako sehemu nyingine, tutajua basi ni mchonganishi. Tutaki mambo mengine. Alitakiwa apande hapa aseme anachotaka kuzungumza, lakini tukimkuta kwenye live zingine amelipeleka hili, wakati huu tunataka tulimalize hapa hapa. Walai na mimi nitaungana na wewe Uhuru.
Na hii hapa kaka Sama, hii hapa nimeshaona imekuwa na nili. Hii sio live ya kwanza. Hii sio live ya kwanza, anapanda alafu anamkaribisha, afungui mic. Kwa hiyo mimi sijui na nili ni nini, lakini amepewa nafasi mwanzoni kabisa, amepewa nafasi afungue mic aongee, hajaongea.
Anyway, ngoja tufuatilie. Kuna watu wanasema ile ni account fake. Ngoja tuje tuangalie, tuone kama ni kweli. Inawezekana watu wanakuja kutafuta kuchonganisha kwa kutumia account fake. Okay, tutatafuta hiyo. Msione kama nimekasirika, tunataka tutie live zenye nidhamu. Sio kwamba nimekasirika, live zenye nidhamu. Yaani tunataka twende na misimamo. Ndio maana kuna mtu hapa aliandika hapa, dada mwana akasema vipi huyo, tukasema tandika nyundo hilo. Yaani tunataka live zetu ziwe na heshima. Hatutaki ziwe na vigodoro kabisa. Umeshaona? Tuendelee. Mimi nitaenda kumtafuta, tashuka. Ile jina lake si limeshajulikana, kama ni feki tutaijua. Okay, baadaye. Ngoja nifanye doria mtandaoni.
Haya, tuendelee jamani. Ushindi nadhani ilikuwa nidhamu yako ulikuwa hujamaliza. Karibu, unaweza ukaendelea.
Watu mpe nafasi huyu Kaporo aendelee, nitakuja.
Unasema tumpe nafasi nani? Ameshashuka. Haya, Victor karibu.
Nawasalimu kutoka Kenya, mko salama?
Tuko salama, habari za Kenya?
Kenya tuko tu, tunasema tu Ruto must go, tunangoja uchaguzi tumtimue.
Ah, safi kabisa.
Mlikuwa
Unafuatilia siasa za Tanzania?
Kabisa, mimi ni kabisa, of course yes, I must follow ambacho kinaendelea Tanzania, lazima nifuatilie, maana mi ni mfanyibiashara na ninataka siku moja kuja Tanzania, so ni lazima, it is a must I follow.
Aya, karibu sana Tanzania.
Yeah.
Ah, Damwana, karibu kama uko tayari.
Si nenda ukacheze baba, mwenzako ameenda kucheza, mbona ha? Sasa upate simu sasa hivi.
Kuna mtu alipanda hapo juu ameshusha watu, nimeona nimepata wamenipatia onyo hapa, sijui ilikuwaje. Naona watu wameporomoka. Ah, okay, huyu hapa mtu mwenye jina la Kiarabu. Wanasema wewe ukipanda utashusha live. Kwa hiyo sorry, sijui inaonekana kuna shida na akaunti yako. Wewe hapo mwenye jina la Kiarabu, inaonekana akaunti yako ina shida.
Uhuru,
Abe.
mlikuwa mna discuss nini? Nimekuja nikapata mnabishana. Kweli ni shida ilikuwa gani?
Ah, tumeshamaliza hiyo kaka. Ah, nanili mada ya leo ni mada ya leo ni
Ehe.
Dauru,
ni nanili ni kuna mtu naniita Abe.
Dauru, mwenye changamoto ni Recho, kama yupo hapo kwenye nanilu, kama yupo hapo kwenye nini, bado yuko hapa, asijisikie vibaya. Nimemshusha kwa sababu ndo akaunti yake ina changamoto, sio huyu Animo. Huyu mwenye Kiarabu nadhani ni Animo ama Wai, lakini nimemshusha, alikuwa ni Recho, ndo akaunti ina shida, akipanda ni kama ile ya kwangu ya Tanganyika, inashusha watu.
Okay, ngoja nijaribu kupandisha hii ya Kiarabu kwa sababu naona yani alivyopanda tu watu wakapo. Ah, hii pia ina matatizo. Hii hapa ya Kiarabu pia ina matatizo.
Ni ya Recho.
Hii ya Kiarabu ina matatizo. Sorry na kushusha.
Ah,
Mm.
ni kama ile ya kwangu ya Tanganyika nadhani.
E, sijui yani sijui tatizo ni nini. Ni nini kinaendelea? Watu wanashushwa. Kuna akaunti zikipanda zinashusha watu.
Huyu wa Kiarabu si ni Animo nadhani, mlikuwa mnamtaka Animo, sijui nini kilichokuwa kinaendelea, lakini si alikuwa ni Animo.
Hebu mpandisheni huyo wa Kiarabu, mpandisheni tuone kama live itashuka, fungua upya, tutakuwepo. Mpandishe tu huyo animal.
Yani haishuki kwamba inashuka, ina watu walioko juu wanaweza ndo wenyewe wakashuka chini.
Huyo ndo tuna kesi. Huyo ndo tuna kesi naye ili tujue animal yule wa mwanzo alikuwa fake au OG. Hebu mpandisheni huyo. Sababu huyo akipanda atatengeneza mazingira mazuri hata ya yale matatizo, sababu tumepata animal fake hapa, asije gari alitumwa tu mtu kaweka kijola kuja kugombanisha.
Okay. Ah,
Huyo wa Kiarabu, hebu huo
Nimejaribu huyu hii naijua hii akaunti, namjua, ipo tu siku nyingi tu, ni animal.
sio Animo. Sasa si apande na ile nyingine anakuaga nayo, ila anapandisha hadi live.
Hata yeye anapandishaga live.
Ina restriction tayari.
Kuna siku nimekaa kwenye live yake kwa akaunti hii
hapana, asinipandishe akaunti.
Sasa we kama ni Animo, si uje na akaunti nyingine ambayo ulikuwa nayo jana umepandishia live.
E, unaona ina restriction akaunti yako.
Maana mimi mwenyewe nikija na Tanganyika hapa watu wote wanashushwa wanapotezwa kabisa, waoni hadi live.
Hebu okay basi, okay,
Unaona sasa wameporomoka kutoka 130 sasa hivi wamebaki 60 na ngapi sijui. Restrictions.
sijui ni nini sasa hivi.
Hosti, hosti,
Haya, abe.
Host, kuna kitu hakiko sawa. Kuna watu wanaripoti akaunti yetu, umeshaona? Kwa hiyo sio kila mtu akumpandisha hapa juu, maana hii account nani live inaripotiwa na watu walioko hapa juu, umeshaona?
Na watu
Pondamali, live hairipotiwi. Live ina changamoto ya watu. Kwa mfano akaunti kama ya Darecho na akaunti ya huyu wa Kiarabu ambaye ni Animal zikipanda, ina maana inashusha watu. Hata mimi nina akaunti hiyo ambayo sasa hivi siitumii, sio kwamba watu wanaripoti, ila yeye tu akipanda tayari watu wanashuka. Unaona kama walivyopanda Recho hapo, ilivyopanda juu watu wote walishuka. Niliiona tu wakati naiangalia ndo nikamshusha haraka, lakini ndo iko hivyo, sio kwamba wanaripoti.
Kwa nini mnampandisha huyo Recho? Huyo Recho mnampandisha na kati alitupinga kwa sababu gani mnampandisha? Eh? Nauliza tu kwa sababu gani mnampandisha? Maana huyu alitusema vibaya, alitufanyaje kwa sababu gani?
Mbona hiyo kesi tumeshaiongelea Pondamali.
Kwa mimi sikuwepo ndio maana sasa mimi alivyoongea mimi nilichukia sana na niliona alivyoongea nilichukia. Kwa hiyo nilivyomkuta tena hapa hivi mmempandisha, nikaa ninaandika hapo chini, nimeandika hapo chini sana, nikasema nipande niongee ili nitoe dukuduku langu moyoni, lakini huyu dada mimi simpendi na hatakiwi kabisa. Yaani binafsi mimi simpendi. Simpendi kabisa. Haiwezekani mtu unakuja unaongeaongea upumbavu. Alafu hakuna kupanda hapa.
Ah, kaka Pondamali, kaka Pondamali, kaka Pondamali, mi mwenyewe sikuwepo wakati anaongea, lakini nilikuja kuona baadaye akiwa tayari ashaanza kupanda na kurudi kule kule alikotoka kwenye kupiga nondo, kwenye kumuataki Samia na nini. So kutokuwepo kwangu ama kwako, pengine wengine waliona okay, ina make sense, wamemsamehe, wana move on, wanaendelea. Ukimsamehe mtu, kuna baadhi ya vitu huwezi kumwamini, kuna vingine unaviamini, unatembea navyo. So ukiliweka moyoni, utaacha watu wangapi? Eh? Kama kuna namna aliongea labda wakamuelewa alafu akahamia huu upande.
Unajua dada yangu,
Kwa hiyo mtu akishakuwa amekosea, ukitaka kumove naye unaangalia vile ambavyo unaweza ukaenda navyo, na mengine ushajifunza kwamba hautakosea tena sehemu fulani. Lakini mimi siku nilikuja kugundua tayari asharudi na anaendelea, sijui anaendelea kupiga nondo, sijui anaendelea nisemaje yani.
unajua kitu ambacho mimi ninaona kina muhimu, bora tuwe watu, achana tuwe na watumia hapa masnichi, tuwe na watumia wengine ni wasaliti, bora tuwe watu wawili, bora tuwe watu wawili hapa, watu wawili ambao hakuna msaliti, hakuna masnichi. Umeshaona, tutafanya jambo letu ili kukusanya watu sijui 200 sijui 100, hapo wote unakuta wote ni mamluki. Sidhani mimi naongea tu na host kwa sababu host pia najua alisikia maneno yake. Umeshaona watu kama hao waende wakaanzishe labda vitu vyao huko, umeshaona, kwa sababu mtu kigeugeu siku zote, mtu kigeugeu, mtu ambaye ana msimamo ni hatari. Umeona, wewe sema mtu unamsamehe na wakati mtu kashaonyesha msimamo wake, hana msimamo. Yaani yule ni kinyonga anabadilika badilika. Kwa hiyo huyo mtu ni hatari. Kwa hiyo hatakiwi kabisa. Yaani mimi ndio hivyo tu. Ngoja niendelee na mambo yangu mengine. Ndio hivyo tu mimi na mawazo yangu tu haya.
Tumekuelewa Pondamali, lakini unajua kwenye msongamano wa watu wengi watu wanakuwa na mtazamo tofauti tofauti kwa vitu vingi. Na nadhani wote tunajua kitu ambacho kilitokea kauli zake kuhusiana na maandamano na mambo kama hayo, lakini mi nakumbuka kwamba kuna live ambayo ilipandishwa ambayo alikuwa anajielezea nini, so nadhani watu walijaribu kusuluhisha na kumwelewa pia. Kwa hiyo mimi sio jaji, kwa hiyo siwezi kusema nani yuko sawa nani hayuko sawa, lakini naomba tu tuendelee na mada ya leo. Na mada ya leo kama mlikuwa hamjaona hapo chini ni kuhusiana na hotuba za huyo kibibi muuaji kuhusiana na katiba mpya na kuhusiana na maridhiano. Kwa hiyo karibuni tujaribu kukaa kwenye mada za leo. Karibu. Hukundimu kama uko tayari, karibu.
Okay, kama bado mi naweza nikaongea, naona bado anajipanga Kukundimu.
Karibu Benadi, karibu.
Kuhusu swala la nani za huyu
Constable Kenya